Kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, dangulo kubomolewa. Yaani tokea Makonda alivyokuwepo na mbwembwe zake zote zile, alienda tu lakini hakubomoa. Ila huyu Chalamila ameweza kubomoa dangulo moja maarufu sana pale Kinondoni, na maanisha karibu na Mwananyamala hospitali. Sasa wanaume wa maeneo yale wamemaindi kinyama, wamelalamika na kuilalamikia serikali kuhusiana na kufungiwa hilo dangulo. Sio tu kufungiwa, yani limebomolewa kabisa. Mtazamaji, mambo sasa yamekuwa ni magumu sana kutokana kwamba wanaume wameweza kuandamana. Baadhi walisema kwamba madanguro hayo ndio sehemu zao za kukata kiu na mwisho wa siku yakiendelea kufungwa watalaumiwa kubaka. Haya ndo maoni ya kwao. Sasa mamia ya wanaume katika mtaa wa Kinondoni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamejitokeza kwa wingi kuandamana kama ishara ya kulaani na kupinga vikali hatua ya serikali kufunga madangulo hayo ya warembo wanaouza mili yao, yani wachuuzi wa ngono. Yaani kama hujai kusikia, ila ukweli ndo huo. Kwa mujibu wa wanaume hao, serikali ilifanya vibaya kuwafungia sehemu zao za starehe, kwani hawashurutishwi kwenda kule wala hawaendi pale kuibiwa au kuiba. Baadhi walisema kwamba madanguro hayo ndiyo sehemu zao za kukata kiu na mwisho wa siku yakiendelea kufungwa watalaumiwa kubaka. Mambo ni mengi sana. Na sasa itakuwa vipi? Mwisho wa siku unaweza ukashangaa tukakaba, yani tukabaka au sio? Au sio? Waliendelea kuzungumza hayo maneno na baadaye kusema sababu sisi tunatafuta hela, tunaenda pale tunatoa hela zetu, sio kwamba tunakamatwa au tunafungwa, yani tunaenda kwa hiari zetu na waliopo pale wapo kwa hiari zao. Kwa hiyo wao ni kazi yao, kwa hiyo na sisi kwenda pale ni kwenda kukata kiu zetu. Sasa kosa liko wapi? Ni biashara. Labda mngesema kwamba waanze kutoa ushuru, lakini sio kutubomolea maeneo yetu tulikuwa tunaenda kupata burudani, tunapata viburudisho, lakini sasa nyinyi mnatufungia. Mmoja alisema huku akikanusha takwa la kuoa ili kuepuka uzinzi. Watu tunashauriwa tuoe, ndio naweza kuwa nyumbani na mke, lakini kwa sababu sisi wanaume tulivyo, mke wangu nyumbani anaweza nikamwacha na kuja napiga kimoja naenda ofisini. Aliweza kuzungumza hayo. Tunalalamika kwa sisi walala nje au tunasema tusiokuwa na wanawake, hawa ni kipozeo chetu sisi, ili tusipate vishawishi vya nje kwenda kubaka mwanamke au kwenda kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Ukitoa shilingi zako 2000, 3000 yako 4000 unapewa, unakata ugumu wako wa maisha, yanaendelea na mambo mengine yanakuwa freshi. Hivyo ndivyo alivyoweza kulalamika. Hatua hii inafuata siku chache tu baada ya RC wa mkoa, yani mkoa wa Dar es Salaam Tanzania, Albert Chalamila kufanya kikao na wakuu wa wilaya zote za mkoa huo na kuafikiana kuleta star katika jiji hilo. Chalamila alisema kwamba maeneo yote ya masaji na wanawake kutingisha makalio yalikuwa ni marufuku kuanzia wiki hii kwenda mbele, akisema kuwa ni njia moja ya kurudisha maadili mema katika jamii ambayo imepotoka. Mtazamaji, hayo ni maneno ya huyo mkuu wa mkoa. Vipi, unazungumziaje wewe? Hebu tuangalie kwenye maeneo mengine. Ni kwamba nchi zingine zilizoendelea hakuna vitu kama hivyo. Mimi ninachojua kila nchi haya mambo yapo, na nchi za wenzetu ni kwamba wamehararisha, wanatoa kodi vizuri kabisa, na jinsi walivyotengeneza wametengeneza katika mazingira ambayo ni ya ustaarabu kabisa. Na isitoshe maeneo haya yaliyofungwa ni maeneo ambayo mtu anaenda, sio kwamba wanawake wale wanakaa barabarani, hapana, wale wako ndani kwenye vyumba vyao. Mtu unaenda unakagua, unaangalia posho unaitaka, nyama unaitaka inakutosha, unaingia unakula. Lakini sasa wanafungiwa, inakuwa sio poa, mpaka kubomolewa sio poa. Mtazamaji, wewe niambie kwenye maoni hapo kwenye comment, nini mtazamo wako kwa kufanya hili tukio Chalamila? Watu wanaozungumzia haya wana pointi za kusikilizwa au ni upwiru tu unawasumbua, wanashindwa kujizuia na kwenda kuoa wanawake ambao ili waendelee kukaa kuondoa upwiru wao huko magetoni kwao? Ni nini maoni yako? Tuambie kwenye comment.